بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل ثم الوضوء والصلاة علمه جبريل وهي ركعتان محكمة. الناظم رحمة الله عليه alipomaliza kutaja matukio ya Makka kabla ya bi'tha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kutaja matukio ya Makka baada al-bi'tha. Mwanzo ameanza na matukio ya Makka kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaanza kutaja matukio ya baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na takriban ametaja matukio 14 kwenye baada ya bi'tha. Akaanza na la kwanza akasema, wa baada ami 40 ursila, alipofikisha miaka 40 Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umri wake, ursila, alitumilizwa kama mtume rasmi sallallahu alayhi wasallam, rahmatan lil alamina wa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Alitumilizwa kwa watu wote awe ni mwenye kuwabashiria na kuwaonya. Na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa ni rahma kwa viumbe vyote. Qala ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutumiliza isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40 kwenye umri wake. Fi yaumi lithnaini, siku ya Jumatatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume ama alipewa utume siku ya Jumatatu akiwa na umri wa miaka 40. Na hili la Jumatatu halina shaka, wala la kuwa ametumilizwa na miaka 40 pia halina shaka, kwa sababu hilo limepokewa kwenye hadith sahih. Ndio maana akasema yaqinan fanqula, hili ni yaqin, linukuu wala usiwe na wasiwasi, ni mutayaqanan mutahaqqaqa la khilafa fihi, kwa sababu ni thabit kwenye hadith fi sahih Muslim an Abi Qatada al-Ansari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi al-ithnain, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga kwake Jumatatu, qal, akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, kwa sababu hiyo ni siku niliyozaliwa, wa yaumun bu'ithtu au unzila alayya fihi, na ndio siku ndiyo tumilizwa kama mtume, ama siku ndio anza kuteremshiwa Qur'an. Ni shakurawi, lakini imethibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa siku ya Jumatatu akiwa na miaka 40 kwenye umri wake. Kisha akasema fi Ramadhana au Rabi'il awwali wa suratu qra awwalul munazzali, na mwezi aliotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna khilaf, wengine wakasema fi Ramadhan, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan, na wengine wakasema Rabi'ul Awwal, yani mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwezi alotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulizungumza nyuma kwamba kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine pia wasema ni Ramadhan na wengine wasema ni Rabiul Awwal, lakini kauli ambayo ni aqrab ila sawab ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa Rabiul Awwal, Rabiul Awwal siku ya Jumatatu akiwa na umri wa miaka 40 au ay baada 40 min amil fil, baada ya miaka 40 kutoka mwaka ule wa fil, mwaka wa ndovu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Zad al-Ma'ad, Ibn Qayyim asema kwenye kitabu chake Zad al-Ma'ad, wala khilafa Anna mab'athahu sallallahu alayhi wasallam kana yawma al-ithnaini, hakuna khilaf kwamba kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Jumatatu. Hilo halina khilaf kwamba Mtume alitumilizwa siku ya Jumatatu. Wakhtulifa fi shahri al-mab'ath, lakini wanachuoni wamekhtalifiana mwezi aliotumilizwa ni gani. Faqila li thamanin madaina min Rabi' al-awwal, wengine wakasema ni tarehe 8 ya mwezi wa Rabi' al-awwal sanata 41 min am al-fil, mwaka wa 41, yani kutoka amul fil. Hadha qawlu al-aktharin, hii ndio kauli ya wingi katika wanachuoni wa tarikh. Waqila bal kana dhalika fi Ramadan, wengine wakasema la, Mtume alitumilizwa siku ya Ramadan. Wahtaja haulai biqauli llahi ta'ala, wakatolea dalili kauli ya Allah, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu yaumul ithnain akasema dhaka yaumun wulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu au unzila alayya fihi, nimeteremshiwa Quran. Na Allah asema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kwa hiyo itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Ramadhan. Hawa wakasema hivyo, lakini wakajibiwa kwamba hii shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran si kuteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ilikuwa ni inzalu alquran fi Ramadan, ni kuteremshwa jumlatan wahida fi lailatil qadr ila baitil izza, yani kutoka kwenye lauh mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza ambayo iko kwenye samaa ad-dunya. Kwa hiyo shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, yani kutoka kwenye lauh mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza kwa mara moja. Kisha kuteremshwa huku ulimwenguni haikuteremka Ramadhani peke yake, bali iliteremka kwa matukio. Lakini shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, au qawli Allah inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, yani iliteremshwa Qur'ani yote kwa pamoja kutoka kwenye Lauh Mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza katika mwezi wa Ramadhan, usiku wa Lailatu al-Qadr ama usiku wa cheo. Kwa hiyo usahihi wallahu aalam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa katika mwezi wa Rabi' al-Awwal, siku ya Jumatatu, mwaka akiwa na miaka 40, yani mwaka wa 41 kutoka amal fil. Kisha akasema wa sura tuqra awwalul munazzali, na sura ya kwanza kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Iqra. Iqra alipokuwa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yatahannath fi ghar Hira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yafanya ibada ghar Hira, akamjia Jibril alayhi salam, akamjia akambana hatta balagha minhu aljahd sallallahu alayhi wasallam, akambana kisawasawa, kisha amwambia iqra, amwambia ma ana biqari, akambana tena amwambia iqra, amwambia ma ana biqari, akambana mara tatu, akamwambia iqra, amwambia ma ana biqari. Kisha Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya tano ndio aya za kwanza kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili ndio jambo la kwanza kufanyiwa Mtume sallam baada ya kupewa utume, akateremshiwa hizi aya tano ndio za kwanza kuteremshiwa. Kisha tukio la pili, thumma alwudhu'a was-salata 'allama, thumma alwudhu'a was-salata 'allama. Jambo la pili ama tukio la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufundishwa wudhu na sala. Na hizi yani kwa kuangalia khabar, lam yathbut fiha khabar, Lakin amrun yaqtadi alayhi an-nazar. Thumma alwudu'a was-salata 'allamahu Jibril wa hiya rak'atan muhkama, akamfundisha wudhu na sala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa wudhu na sala na Jibril. Wahya rak'atani, afundishwa raka mbili. Na hii sala ambayo yatajwa hapa sio swala zile tano za faradhi, hizo atazitaja kwenye tukio lake, lakini sizo hizi. Asli kama thabata fi sahih kwamba Aisha radhiyallahu anha asema, yani ilikuwa faradhi ya sala ni rak'atain rak'atain, fa uqirra fi safar wazida fi al-hadar. Asli ya sala ilikuwa ni raka mbili raka mbili, ndio asli ya sala. Kisha hizi raka mbili zikabaki vile vile, hazikufutwa kwenye safari, hazikufutwa kwenye safari, bali zikaongezwa kwenye mtu akiwa hadhar, akiwa yuko mji wa kwao. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha wana kwamba asli ni raka mbili. Kwa hiyo ile kuswali musafir kupunguziwa, sio kwamba kupunguziwa ndio asli, ndio nini, ndio asli. Ama hizi raka nne zilizidishwa baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda safari ya Isra, ambayo tutakuja kutaja huko mbele. Kwa thumma alwudhu'a was-salata allama. Hii ni mabda al-amr na mwanzo wa kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq asema وحدثني بعض أهل العلم أن الصلاة حين افترضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وهو بأعلى مكة فهمز له بعقبه في ناحية الوادي. Mtume sallallahu alaihi wasallam ama aeleza kwamba ameelezewa na ahlul ilm kama tulivyosema kwamba hili jambo yani kwa hadith ni dhaif, lakini limeshihiri kwa watu wa sira. Alijiwa na Jibril alayhi salam akiwa yuko Makka, nahiyatul wadi, wadi za Makka. Fanfajarat minhu ain, kukachumbuka mto pale. Fatawadda Jibril alayhi salam wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanzuru ilayhi, Jibril akatawadhi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawa yuamtizama, liyuriyahu kaifa tuhuru lis-sala, ili amuoneshe namna ya kujitahirisha kwa ajili ya sala. Akafanya Jibril. Thumma tawadda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama raa Jibril tawadda, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatawadha kama alivyomuona Jibril akitawadhi. Thumma qama bihi Jibril fasalla bihi, kisha Jibril akasimama akamswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisalati, Mtume sallam akasali swala kama ile aliyofunzwa na Jibril. Thumma nsarafa Jibril alayhi salam, kisha Jibril akaenda zake. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khadijata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjia Khadija. Fatawadda laha liyuriyaha kaifa tuhuru lis-salah, akatawadhi kumfundisha Khadija namna ya kujitahirisha kwa ajili ya sala, kama arahu Jibril, kama alivyomuonesha Jibril. Fatawaddaat kama tawaddaa laha Rasulullah alayhi salatu wassalam, naye akatawadhi kama alivyomtawadhia kumuonesha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma salla biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akamswalisha Khadija radhiyallahu anha kama salla bihi Jibrilu fasallat bisalatihi, kama alivyosalishwa na Jibril naye akaswali swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Suhaili fi Rawd al-Unuf, Suhaili asema wa hadha alhadithu maqtu'un fi sira, hii hadith watu wa sira wote ni maqtu, yani wanaipokea moja kwa moja. Asema wa mithluhu la yakunu aslan fil ahkam ash-shar'iyya, lakini mfano hii haiwezi kuwa ni asli kwenye hukumu za kisheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu haina isnad kwamba Mtume, yani haina usahihi Kwamba kwa isnad kwamba hili jambo lilitokea kama hivi lilivyoelezwa hapa nyuma. Walakinahu qad ruwiya musnadan ila Zaid ibn Haritha yarfa'uhu, imepokewa musnad kwa Zaid ibn Haritha yarfa'u hadha alhadith kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghaira anna hadha alhaditha almusnad yaduru ala Abdillah ibn Lahi'a wa qad du'if, isipokuwa hii hadithi yazunguka kwa Abdullah ibn Lahia na amedhoofishwa, na tuliwahi kumtaja Abdullah ibn Lahia kwenye Bulughul Maram tukaeleza masala yanayofungamana na hadithi zake. Wa hadithu Zaid al-mushar ilayhi rawahu al-Imam Ahmad wa Ibn Majah wal Hakim wa ghayruhum an Zaid ibn Haritha mawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن النبي صلى الله عليه وسلم أن جبريل عليه السلام أتاه في أول ما أوحي إليه. Aeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibril alimjia wakati wa kwanza alipoletewa wahi, fa'allamahu alwudu'a was-sala, akamfundisha wudhu na sala. Falamma faragha min alwudu, alipomaliza kutawadha, akhadha gharfatan min ma'in fanadaha biha farjah, aliteka kwa mkono wake maji kisha akanyunyizia kwenye uchi wake kujisafisha. Lakini kama tulivyosema kwenye sanadi yake kuna Ibn Lahia, wengine wasema tubi'. Kwa almuhim, kwa nadhar kama wanavyosema ulamauna kwamba ni sahih, lakini kwa khabar la yasih. Thumma madat, kisha sema Nadhim, thumma madat 20 yawman kamila faramat aljinna nujumun haila. Thumma madat 20 yawman kamila faramat aljinna nujumun haila. Baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikapita siku 20 kamili. Baada ya kutumilizwa, kutoka kutumilizwa alipoteremshiwa Iqra, baada ya siku 20 kamili, faramatil jinna nujumun haila, ndio zikaanza sasa nyota kuwatandika majini. Kwa hiyo ina maana kabla ya hapo ilikuwa hakuna mambo ya majini kuchapwa na nyota. Alikuwa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa majini wakiketi wana maqaid zao wakiiba maneno ya mbinguni, kisha wakishuka wakiwateremshia makuhani na wachawi, wakiwaeleza yale matukio waliosikia kadhaa ambayo imepita mbinguni, na makuhani nao wakaeleza. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, majini wakaanza kuchapwa na nujum alhaila, nujum ambazo zatisha zikawatia hofu, na wakawa hawajui kwa nini, mbona mambo yamebadilika, mbona sasa twapigwa, na ilikuwa si kawaida hii. Yani ilikuwa wakiketi hawafanyi lolote, mbona sasa tumeanza kuchapwa na hizi nujum? Kama Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna, asema majini wasema, wa anna kunna naq'udu minha, wa anna kunna naq'udu minha maq'id lis-sam'. Ilikuwa kitambo twaketi, tuna vikao vyetu twaketi twasikiza, lakini faman yastami' al'an, atakayeanza kusikiza tena sasa hivi habari za mbinguni, yajid lahu shihaban rasada, atapata vimondo ambavyo havimkosi vitamwangamiza. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa majini wasikiza habari za mbinguni, kisha wakishuka, wala hakuna shida yoyote, wala alikuwa hakuna vimondo vinavyowapiga. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, majini wakaanza kuchapwa. Qala Ibn al-Jawzi, qala al-ulama bisiyar, ra'at Quraish an-nujuma yurma biha ba'da 20 yawman min mab'ath Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sema Makuraish walianza kuona nujum wanapigwa nazo zaruka, ama waona kama shooting star waziona, baada ya siku 20 alipotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وروى الإمام أحمد والترمذي وغيرهما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان الجن يصعدون إلى السماء. Ibn Abbas asema majini ilikuwa wakipanda paka mbinguni, yasmauna alwahyi, wakisikiza wahi, Fa idha sami'u al-kalima, wakisikia kalima moja, zadu fiha tis'a, huzidisha tena tisa ziwe 10. Yani anasikia moja, yeye yaja kueleza 10 huku na anasikia moja tu. Fa amma al-kalima fatakunu haqqan, ile kalima aliyosikia mbinguni ni kweli. Wa amma ma zada fayakunu batila, na lakini zile alizozidisha zote ni batil. Lakini la ajabu, yule mwanadamu kwa ile ukweli mmoja atamwamini yale tisa ya uongo yote. Hii ndio ya ajabu. Yani mtu akiambiwa ukweli mara moja, basi yasadikisha yale mengine ya uongo wote. Ndio wenyewe wasema ukiwa kule Bongo kule wale wa Tanzania, hata akakusadikishia, yani msadikishe kwenye lile alilokufanyia tu, simsadikishe kwenye mengine. Yani mengine aweza akakudanganya. Na hivi ndivyo majini walivyo, atakupatia yakini kwamba kila alichokuambia ni kweli, utasadikisha ni kweli. Na mganga ndivyo alivyo, atakwambia ukweli mmoja alafu mengine yote atakudanganya. Sasa usimsadikishe hata kwenye ule ukweli, bakia kwenye kaida sadaqaka wa huwa kadhub, sadaqaka wa huwa kadhub. Kwa hiyo watu wakaamini uongo tisa kwa ajili ya ukweli mmoja ambao umeibwa mbinguni. Kisha sema Ibn Abbas, falamma bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muni'u maqa'idahum, alipotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakazuiwa na vile vikao vyao, hakuna kuketi tena. Fadhakaru dhalika liiblis, wakamwambia mkubwa wao Iblis habari kwamba haturuhusiwi tena kuketi huo. Walam takun an-nujum yurma biha qabla dhalik, na ilikuwa hawachapu na zile nyota kabla ya hapo. Faqala lahum Iblis, Iblis akawaambia, ma hadha illa min amrin qad hadatha fil ard, hili halitokei hivi kuchapwa nyinyi na nyota isipokuwa kuna jambo limetokea ardhini. Fab'atha junudahu, akatuma majeshi wake, hebu nenda katafuteni kumetokea nini kwenye ardhi paka mbinguni haturuhusiwi kusikiza tena. Fawajadu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qa'iman yusalli baina jabalain urahu qala bimakkah. Shakurawi asema wakampata Mtume sallallahu alayhi wasallam yusali baina majabali mawili. Urah adhania kwamba Ibn Abbas alisema majabali mawili ya Makka. Faatauhu, wale majeshi wakarudi kwa Iblis, fa akhbaruhu, wakamweleza kwamba kuna mtu tumempata yuasali ni mtume. Faqala hadha alhadath alladhi hadatha fil ard, hili ndio jambo ambalo limefanya hamuruhusiwi tena kusikiza habari za mbinguni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliondosha majini kusikiza habari za mbinguni kwa ajili ya kuilinda Qur'an, kwa ajili ya kuilinda Qur'an, ili wasije wakasikia wahi katika aya ambazo atakuteremshiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nao wakawapelekea makuhani wao, ikawa haifahamiki mkweli yupi wala muongo ni yupi, kwa sababu yule ameleta maneno na ambaye mimi alikuwa anayajua kabla ya hapo. Kwa hiyo ingeleta ishkal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalindiwa wahi baada ya kutumilizwa yeye alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Tusimamia hapa insha Allah. Kesho tutaanza yani dawa yake ya jahran, tukio linalofuatia kulingania jahran alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.